Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Bona TV? Karibu sana kwenye Bona Exclusive, na kama kawaida tunakujuza story nyingi ambazo zinahusu wasanii wetu wa ndani kwenye muziki, lakini pia kwenye filamu na kila kitu ambacho kinahusu burudani. Niko na dada wengi tunamfahamu bila shaka, kitambo mpaka sasa anafanya vizuri na hajawahi kuchuda. Jina lake halisi ni Salama Salmini, lakini wengi wanamfahamu kwa jina la Sandra, lakini pia iko nyingine wanamfahamu kwa jina la SandraTentemente. Sijaelewa kutokana na kwenye ile ngoma ama ni vipi. Tunapiga naye story nyingi kuhusiana na ukimya wake ambao ulisababisha muda mrefu hatumuoni, then sasa amerudi tena, kazi, maisha yake halisi na familia kwa ujumla. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari?
Nzuri.
Muda mwingi sana unakuwa ni unapenda sana kucheka, alafu unaonekana upo kwenye uhusika kuonekana kama uko mpole sana. Ni nini? Ni husika unazopewa tu sana kwenye movies nimekupelekea hadi maisha yako imekuwa hivi, ama uhalisia ndio uko hivi?
Mi kwa kweli mi mwenyewe binafsi huwa sielewi kwa sababu casting nyingi mtu akinicast kutokana labda na characters ambazo nimecheza katika movies nyingi, labda utakuta kwenye series. Sasa inakuwa kila anayekuja ananipa character hiyo ya upole. Lakini siwezi kujua pia labda huenda maisha yangu ya uhalisia pia niko hivyo. Watu ndio wanaoniona, mimi siwezi kujielezea.
Sawa, kwa mtu ambaye anatuangalia leo, tumekaa kabisa kitako na wewe, tunataka tumjue Salama Salmini, halafu tumjue tena pia Sandra. Salama Salmini ni nani?
Salama Salmini ni sasa hivi ni mama. Yeah. Ni mama na watoto watatu. Yeah, wavulana wawili na msichana mmoja. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na ni mwanamke ambaye mtaratibu, hana makuu.
Naizungumzia
Unazungumzia hebu?
naizungumzia hapa kama miaka 10 iliyopita kabla ya kuwa Sandra ambaye tunamuona kwenye kuigiza. Ulipita wapi na wapi mpaka ukaingia kwenye tasnia ya kuigiza na ukaigiza?
Aha. Sandra wa miaka 10 au 15 iliyopita huko nyuma. Nimesoma elimu yangu mpaka form 4 nikaingia chuo. Nimesomea courses baadhi fupi fupi chache, lakini pia sikuzifanyia kazi kwa sababu sanaa ndio ilikuwa imechukua kipaumbele zaidi katika maisha yangu. Kwa hiyo nikajiunga tena na makundi la sanaa la Kaole. Kaole baadaye likaja likaisha kundi la Kaole, tukatoka Kaole tukaingia kwenye mambo ya filamu tena. Filamu tena zimetoka tu tumekuja tena tumeingia kwenye tamthilia. Kwa hiyo Salama wa miaka hiyo ama Sandra wa miaka hiyo ni tofauti na wa miaka sasa hivi, kwa sababu kipindi kile nilikuwa niko msichana, mambo mengi yalipita.
Okay, nini ambacho kilikuja sasa kikakuboost? Kwa sababu unajua unaweza ukawa unaimba unaigiza, lakini wenyewe wanasema usiende mjini. Labda wapi sasa ulisema yes, hapa sasa Watanzania na nje ya Tanzania walianza kuniona na nikafahamika rasmi. Ni kazi gani ama ni kitu gani ambacho kilisababisha ukafahamika kwa ukubwa?
Kwanza kabisa kuna nyimbo ambayo niliwahi kufanya, nilicheza kama video queen wa, kuna nyimbo moja ya Dudu Baya inaitwa sijui ni Mpenzi,
Nahitaji ile nyimbo nakupenda mpenzi yote.
jina lake sijui ni Mpenzi sijui ni, lakini hiyo na hiyo Tentemente watu wengi walikuwa wamezoea kuita hivyo. Ile nyimbo pia ilinitambulisha kwa ukubwa sana kipindi hicho. Nilikuwa bado binti msichana. Ya, na kazi nyingine ambayo ilinitambulisha sana katika ulimwengu wa filamu na mambo ya bongo movie, amini ni filamu inaitwa Msukosuko. Hiyo ndio filamu yangu ya kwanza ambayo mimi ilinitambulisha kwa ukubwa sana Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Mpaka hivi leo mimi nikipita, hata nikienda vijijini, nikipita yani baadhi ya mikoa michache, mastendi ya basi, yani watu wengi wananikumbuka kupitia ile filamu ya Msukosuko. Kwa hiyo ni filamu ambayo ilinitangaza sana na ilinifanya mimi nikafahamika kwa ukubwa na nyimbo ya Dudu Baya. Baada ya hapo nilicheza filamu nyingi pia na zenyewe ziliweza kunitambulisha, ambazo kuna baadhi nimefanya na Late Kanumba, nimefanya na Ray Vincent Kigosi, kuna ambazo nimefanya na JB, kuna ambazo nimefanya na Cloud, ya kuna ambazo nimefanya, yani nimecheza movie nyingi sana kiukweli, maanake hata nyingine sizikumbuki hata majina, na mpaka mtu akiniambia nimekuona kwenye movie fulani, ndo oh, kumbe movie nilicheza. Kwa hiyo ni movie nyingi zilinitambulisha, lakini ambayo ilinitambulisha sana ni Msukosuko na nyimbo ya Dudu Baya. Alafu kuna filamu nilifanya na Vincent Kigosi inaitwa Divorce na Yusuf Mlela, pia na yenyewe ilinitambulisha sana. Na movie ambazo nimecheza na Cloud, Shahada, Toba, na zenyewe zimenitambulisha sana.
Tanzania mpaka nje ya Tanzania. Alhamdulillah, nashukuru asilimia nyingi ya movie ambazo nimecheza na watu zimeweza kuwa zimenitambulisha kwa ukubwa.
Sawa, turudi nyuma sasa kwenye nyimbo ya Dudu Baya. Hebu kipindi hicho ndio video vixen. Naamini hata kama malipo lilipwa ilikuwa ni tofauti na sasa hivi, au pengine tu uliamua kujitolea. Hebu niambie, nipe story fupi kuhusiana na mpaka unaonekana kwenye ile nyimbo ya Dudu Baya miaka hiyo. Ilikuwaje? Nani alikucheki?
Jamani, yani unanikumbusha vitu vya nyuma wewe, vitu vilishapita nishasahau. Ile nyimbo nilikuwa na rafiki yangu nilisoma naye kuanzia form 1 mpaka form 4. Alikuwa anaitwa Amina. Ya, sasa Amina alikuwa ni ndugu yake Mwana FA. Sasa kipindi hicho Mwana FA walikuwa wako nafikiri karibu na kina Dubai. Wanamuziki tofauti tofauti walikuwa ni watu ambao wanatembeleana. Kwa hiyo sasa nafikiri Amina Dudu Baya alikuwa akienda kwao kipindi hicho, Mwana FA pia walikuwa wako pamoja nyumbani kwao. Nafikiri ndio walikutana pale na hadi mambo ya kuongea mambo ya music na nini. Maana yeye ndio alionifuata mimi akaniambia kuna mwanamuziki Dudu Baya anataka kufanya video yake, lakini anatafuta video queen ambaye ataendana naye kimaumbile kwa sababu yeye alikuwa kidogo yuko. Lakini mimi nimeona wewe kama mnaweza mkaendana, nilimwambia na rafiki yangu ambaye pia ni msanii, mnaweza mkaendana naye. Kwa hiyo yeye ndo akawa ameniita, nikakutana na Dudu Baya kweli, akaniona akasema kweli huyu anafaa kuwa video queen. Basi kwa hiyo tukaongea pale bei na kila kitu tukaelewana.
Ulilipwa shilingi ngapi kwenye ile video kitambo kile?
Jamani, yani siku nyingi alinilipa sijui 200,000.
Ishapita, tuambie tu shilingi ngapi? Hey, kumbe ilikuwa ni hela nyingi.
Alinilipa 200,000, I remember. Yeah. Na sikuwa mimi peke yangu kwa sababu kwenye kundi letu la Kaole tulitoka kama wasanii watatu hivi ndio tulifanya ile video. Ila mimi ndo nilikuwa kama vixen ambaye ni mkubwa yani kuliko wengine.
Na mlishutia wapi?
Tulishutia White Sands. White Sand Hotel kule beach ndo tulishutia ile video nakumbuka. Na yani afu huwezi amini ile video mimi nimeifanya, sio nilikuwa na akili gani za kitoto. Yaani sikuwahi kujua kama itakuja kuwa kubwa kiasi hicho. Nilijua tu ni kitu fulani cha kawaida ambacho wala hakitakuwa na impact kubwa. Lakini ilivyotoka yani sikutegemea kiukweli. Yaani ilikuja ikawa kubwa, yani mpaka baadaye mimi mwenyewe nikaanza, Mungu wangu, kumbe hichi kitu kimekuwa hivi. Iliniletea shida kidogo kwenye familia. Babangu mimi alikuwa kidogo mtu wa dini. Hakuwa anapenda ile vitu kufanya kwa sababu hata usanii pia nilimuomba sana mpaka akanikubalia kuingia. Sasa ile video nilikuja ikawa imeniletea balaa kubwa katika familia.
Balaa gani hiyo? Balaa gani?
Babangu hakupenda, alikasirika, akaniambia kwa nini unaenda kufanya kitu kama hichi, mambo ya music unaenda kucheza namna hii, wewe mtoto wa Kiislamu. Basi na mimi nikaja nikamuomba radhi babangu, nikamwambia sitarudia tena. Na kweli mimi toka nilipofanya ile video sikuwahi kufanya video nyingine yoyote ya music.
Lakini wasanii walikucheki tena wengine.
Yeah, watu waliipenda ile video na mimi nilikuwa natakiwa hata niende kwenye shows tofauti tofauti za Dudu Baya nilipo pesa, lakini sikuwahi kufanya naye show hata moja. Kwa sababu babangu alikasirika sana na kitokeo cha pale na mimi pia nikajua kweli kumbe nilikosea. Basi nikaacha, hata nikawa akiniita kwenye shows mimi nilikuwa siwezi kuhudhuria. Yeah, kwa sababu nilikuwa najua nikienda kwenye zile show pia itakuwa mambo ni yale yale ya kushikana na vitu kama hivyo na nini. Na mimi kila kitu nilikifanya, yani sikutegemea kama kitakuwa vile. Lakini ndio kikanitambulisha sasa kwa ukubwa kama hivyo.
Okay.
Watu wengi wananijua kupitia ile video. Yaani watu wakiniona Tentemente wananitania.
Okay, sawa. Ukarudi tena kwenye maigizo yako, ukaigiza, then ukawa kimya, ukapotea. Sasa umerudi tena. Ukimya ule ulikuwa uko wapi, unafanya nini?
Ujue sisi tunafanya kazi za kwetu za sanaa, lakini pia kuna maisha nje ya sanaa. Ehe, ukichukulia kama mimi nakwambia mimi pia ni mama na pia na vitu vyangu tofauti nafanya ukiachana na sanaa, lakini sanaa ndio kama kitu changu ninachokipenda kutoka moyoni, yani ni kitu ambacho nakipenda na nafurahia nikikifanya. Umeona? Kwa sababu imo ndani yangu. Ya, kwa hiyo nilipotea kidogo, nilikuwa tu na mambo ya kifamilia. Ya, alafu tena baadaye ndio nimerudi kama hivyo unaona tena nimerudi, niko kwenye Kombolela, alhamdulillah.
Sawa. Umeshaolewa tayari kwenye watoto wako wote watatu sasa, si ndio?
Niliolewa ndio nikazaa watoto, lakini kwa sasa hivi siko kwenye ndoa.
Upo kwenye ndoa. Muda gani haupo kwenye ndoa sasa hivi?
Sasa hivi sipo almost kama miaka 3 hivi na nusu au 4.
Hongera sijui au pole hapo niseme, nataka niseme.
Hapo. Yaani ukitaka kusema pole, pole kwa sababu hivi vitu sio vitu vya kushangaza kwenye jamii. Ni kawaida, huwa inatokea. Kuna watu wanadumu katika ndoa na kuna kipindi, kuna wakati inatokea mitihani ya maisha. Inatokea kama hivyo, watu mnakuwa mnaachana. Kwa hiyo si jambo la kusema umpe mtu pole kwa sababu lilishapita. Lingekuwa la jana ujuzi ungesema nikupe pole kwa sababu nimeachika juzi.
Lakini sasa hivi nina 4 years, yani ni kwamba ni kitu ambacho ni cha muda na nimeshakizoea na maisha yanaendelea.
Nini kilipelekea ndoa yako ikavunjika?
I say, huwa sipendi sana kuzungumzia. Ni mambo ya kifamilia tu. Kwa hiyo mara nyingi sipendi sana kuongelea kwa sababu ni kitu ambacho kimeshapita na tayari nimeshatoka kwenye hayo maisha, niko na maisha yangu mengine, namshukuru Allah. Na inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata tena mume basi nitaolewa.
Kama utaingia tena kwenye ndoa, kama baba watoto wako akitamani kurudi tena mrudiane, uko tayari kurudi ama kama ni ndoa basi upate mume mwingine?
Hapana, kiukweli siko tayari kurudi kule nilikotoka kwa sababu tayari nimeshatoka na imeshapita miaka mingi tena. Kwa hiyo atokee mwingine tena ambaye nitaona mwenyewe nafsi yangu imeridhia kutokana na vitu ambavyo naona Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuwa ameridhia kwa wa kwangu, basi itakuwa kheri.
Sawa. Utofauti wa kwako na wasanii wenzako wa kike, nini ambacho unahisi kinakutofautisha sana? Kwa sababu tukimwangalia Sandra si msanii ambaye ana skendo, sio msanii wa mambo yani ambayo tumeyazoea kwenye upande wa wasanii wengine. Upo vile vile tukiwa tumeanza kukufahamu hadi leo uko vile vile, lakini hunaga yani maekaeka mengi sana. Kitu gani ambacho unakiogopa sana ama unakihofia, ama ni njia zipi ambazo unapita wewe mpaka ukaamua ukua hivi ambavyo tunakuona?
Kiukweli mimi nafikiri kila mtu huwa anajichagulia mwenyewe jinsi ya maisha kuishi. Ni mimi tu style yangu ya maisha nimeamua kuishi hivyo. Na sikutaka kuishi kama vile wanavyoishi labda wao wenzangu wengine wanawazungumzia. Na nina imani kila mtu anakuwa na utaratibu wa maisha yake na style mwenyewe anayopenda kuishi. Na pia nafikiri ni, yani sijui nisemeje. Narudi pale pale, maisha yoyote unayotaka kuishi ni wewe mwenyewe ndio unachagua uishi vipi. Kwa hiyo mimi na imani kila mtu anachagua style yake ya kuishi. Hao wenyewe wamechagua kuishi hivyo na mimi nimeamua kuishi hivi. Na pia ni kutokana labda na maadili mema ambayo tumekulia tangu kwenye familia zetu na malezi tuliyokulia. Kuna mafunzo mtu unakuwa labda umekulia kwenu. Kwa hiyo kuna vitu fulani unakuwa una hofu navyo. Kuna maisha fulani unakuwa unaona labda ukiishi hivi inakuwa si vizuri kuishi hivyo. Kwa hiyo kwa sababu haya maisha ya duniani tunaishi tu. Hizi kazi za kuwa maarufu kwenye kuigiza mimi nachukulia ni kama kazi nyingine ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo umaarufu unakuja kupitia tu ile kazi, kwa sababu tunaonekana kwenye TV. Mtu anakuchukua kwamba huyu ni mtu anayejulikana, lakini mwisho wa siku mimi naona ni kazi kama kazi nyingine. Sasa kazi hii ya wewe kukufanya uwe maarufu haitakiwi kufanya uishi maisha tofauti na ambayo unatakiwa kuishi. Kwa sababu mimi naishi maisha yangu ya uhalisia tu wa kawaida, kama vile mimi sio mtu maarufu. Nafikiri labda hicho ndio kinanitofautisha na watu wengine. Ya, kwa sababu mimi naishi maisha ambayo mtu mwingine yote anaishi. Naweza nikaenda zangu gengeni nikanunua hapo nyanya, nikanunua zangu mboga, yani chochote, naenda watu mtaani naongea nao yani kama kawaida. Yani sijifanyi kama ni mtu ambaye niko tofauti. Nataka niishi na kila mtu level tuko sawa. Sasa ili niishi maisha yangu yale ya uhuru ambayo nataka kuishi kama vile mtu ambaye sifahamiki, lazima niishi kama jinsi ninavyoishi. Nikitaka kuishi yale maisha ambayo ya ustaa, sijui niwe mambo ya makiki, sijui mambo ya kutaka niishi hivi. Sasa kuna maisha yangu mengine ya kawaida nitashindwa kuishi. Kwa sababu sisi watu wengi wanavyotuchukulia mitaani, wanatuchukulia tofauti. Yaani mtu akikuona anahisi kama labda wewe ni mtu fulani ambaye mkubwa sana, labda una maisha fulani mengine makubwa sana. Kumbe wote tunaishi maisha tu ya kawaida.
Sawa, ukikumbuka kipindi kile cha Kaole ambapo sanaa haikuwa na ukubwa kama hivi ambavyo tunaona sasa, ni situation gani ama ni kitu gani cha huzuni au cha majonzi ama kilikuumiza sana kwenye harakati zako za kuigiza ambacho unakikumbuka?
Katika harakati ni changamoto ambazo tunapitia.
Ambayo ni kubwa hiyo hutaisahau, ambayo ilikuumiza sana.
Yani nikisema niongelee ukubwa wa hivyo, sijawahi kupata changamoto kubwa kihivyo, nimekutana nazo. Lakini ni zile ambazo za kibinadamu, sehemu yoyote unapoingia ya riziki, hakuna mtu atakayekubali 100% yani. Kuna watu ambao wataona tayari wameingia, labda ni challenge yao na wao kwamba da, huyu mbona kaingia yuko kwenye level zetu sisi, itakuwaje labda akiwini akapita hii sehemu ya hapa, ngoja tumfanyie vitu hivi labda ashindwe kufika hapa. Lakini mimi naamini katika maisha, chochote unachokitaka na ukiweka nia na ukakidhamiria, basi chochote utakachokutana nacho utakabiliana nacho na hatimaye utavuka. Kwa hiyo nimekutana nazo changamoto, lakini ni za kawaida katika maisha, sio zile kubwa za kusema zimeniumiza sijui sana. Kawaida tu, japokuwa kwa wakati huo zinakuumiza na unaona da, ni da, Anyway, unapiga moyo konde, maisha yanaendelea.
Okay, sasa unaonekana kwenye Kombolela. Labda mapokezi ya kwenye Kombolela, uigizaji ambao unaigiza kule ndani na nini ambacho unakizungumzia kuhusiana na tunavyokuona kule ndani unacheza?
Kwanza Kombolela, yani namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mapokezi ni makubwa sana. Nawashukuru sana mashabiki zangu, yani nawapenda sana kwa sababu napata maoni yenu mengi, napata comments nyingi sana. Kiukweli sijui nisemeje kuhusu Kombolela. Yaani Kombolela imekuja kivingine na ni character ambayo nimeicheza, sijawahi kucheza character za Uswahilini na yani ya maisha kama yale, sijawahi kuyacheza kiukweli. Lakini nashukuru sana mwandishi Abdul Usanga kwanza kwa kuniona na kuniweka character ile pale. Yaani umepatia hasu. Kwa sababu kuna sehemu ambazo zimenigusa katika character ya Kombolela. Kwa hiyo nimeifurahia na nimeipenda. Na mashabiki zangu wanasema wenyewe nimeisweet, yani nimeipatia. Na wengi wanasema wanajifunza kupitia character ambayo nimecheza mimi, kwamba watu wanajifunza uvumilivu wa maisha katika ndoa, wamejifunza uvumilivu kuishi na ndugu wa mume. Kwa hiyo mimi nasema alhamdulillah kwamba ujumbe umefika, na mwandishi nafikiri dhumuni lake lilikuwa ni hilo.
Sawa, ni unafanyiwa vituko sana kwenye ile nyumba. Labda ni sini ipi ama ni sehemu gani ambayo mliigiza lakini uliona kwamba ni tukio ambalo ushawahi kulipitia kweli kwenye maisha yako ya ndoa?
Ile familia tu mle ndani, yani maisha yale ya kuishi na family vile watu wanakuchukia, nishapitia. Yeah, nimeshapitia kuishi na familia ambayo kuna watu walikuwa hawanipendi katika maisha ya ndoa. Wanakuzungumzia, saa nyingine wewe haupo. Yeah. Na kuna vituko tuko vingine ambavyo vimo mle ambavyo pia mimi nimeshawahi kuvipitia. Kwa hiyo si mimi peke yangu, na imani ni familia nyingi ambazo zinafanya hayo mambo. Kwa hiyo ni maisha halisi ya watu ambao tunaishi. Mimi binafsi yameshanikuta baadhi. Kwa hiyo yani ni sini nyingi ambazo zimenigusa. Na kuna ile sini ambayo nilisukumwa wakati niko ni mjamzito. Ni katika sini ambazo pia ilinigusa sana. Yani kile kitu nilifeel kama ni kweli. Sasa na kuna watu wako wa design kama hiyo kwenye maisha ya ndoa, wanafanyia watu vitu kama vile. Ya, kwa hiyo mwandishi yule amegusa maisha halisi ya watu ambao yanawakuta katika maisha yao ya ndoa. Ya. Kwa hiyo hata mimi kuna baadhi katika script yapo ambayo mimi nimeshapitia katika maisha yangu ya ndoa, japokuwa watu wengine si watu wa kuzungumza sana kwenye my interviews, hatupendi kuongelea maisha ambayo tumepitia, lakini kuna vitu ambavyo pia tumepitia. Iko siku inshallah labda tunaweza tukaja tukafanya kitu kwenye maisha huko mbele ya safari.
Okay, ukiachana na hiyo ya kusukumwa, ipi nyingine ambayo scene ilikugusa yani mpaka ukasema mbona kama mwandishi kaniona afu kanichora mimi?
Yani kuna ile scene ambayo kuna scene ya mawifi zangu, yani wale siwa. Kuna siku ambayo mimi nilikuwa nakula pale chakula, nalishwa mimi na yule wifi yangu Chiku. Mimi niko mjamzito na nina njaa sijala, mume wangu yuko hospitali. Lakini hakujali ile hali, kaja tu kachukua kile chakula, kasema huyu ameshashiba, kwa nini hastahili kula chochote? Ya, ile sini pia ilinigusa sana kwa sababu kuna watu wana roho mbaya hivyo katika maisha. Yaani hajali kwamba uko pia una hali kama ile, hajui kama wewe hujala, especially una mtu anaumwa yuko hospitali. Lakini anajali yeye na anajiangalia yeye. Yaani hajali wewe unaumia kiasi gani. Kwa hiyo ile sini pia ilinigusa sana.
Okay, ni mwepesi kulia kwenye maisha ya kawaida tu haya, yani labda mtu amekusemea kitu hivi, ni mwepesi sana kulia.
Inategemea na kitu. Kuna vitu vinatokea vikikuuma lazima ulie kibinadamu.
Sanaa umeanza muda mrefu sana, na ukizungumzia labda wakongwe wa sanaa hatutaacha kulitaja jina lako. Kitu gani sasa hivi unajivunia labda yes, hapa ninapoishi hii bwana nilijichanga za kaole za wapi za wapi nikapata hiki kibanda ambacho naishi, ama hiki kigali, ama hili shamba. Kipi ambacho unajivunia kwa sanaa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, sanaa iliniletea vitu vingi tu sana, yani siwezi kusema uongo, naishukuru. Kwanza imenipa umaarufu wa kufahamiana na watu, nikitaka kufanya biashara yangu yoyote nauza kwa urahisi. Kwa hiyo kwanza naweza kufanya biashara zangu hata online na nikauza nikaaminika. Mtu yuko mkoani ananiamini, ananitumia pesa yake, namtumia mzigo. Kwa hiyo hicho kitendo cha mtu kuniamini kwanza kunitumia pesa yake bila mimi kumpa bidhaa, Tayari mimi naweza kusema kwanza imenipa uaminifu katika jamii. Halafu kitu kingine, mimi naweza nikaingia pia sehemu yoyote ile ambayo mtu mwingine anaweza akaingia na asijaliwe. Mimi nikasikilizwa kwa urahisi. Naweza nikaingia labda hata polisi, labda nikaingia migration, sehemu yoyote ile ambayo labda nahitaji huduma fulani. Basi nikafika pale watu wakanitambua kwa haraka, ah, Sandra karibu, unasemaje? Nikasaidiwa kitu changu na nikafanikiwa nikaondoka. Kwa hiyo alhamdulillah, sanaa pia ilinipa mume. Ya, nilikutana naye pia katika mazingira ya kazi zangu, lakini ndio hivyo, bahati mbaya haikuwa riski pia. Lakini tulidumu katika maisha ya ndoa kwa miaka 7. Nikapata na watoto. Kwa hiyo pia ni moja ya mafanikio niliyapata katika maisha yangu.
Una kawaida ya kusoma na nini?
Na kwa kweli imenipa vitu vingi vingine vya kimaendeleo ambavyo si lazima sana kuvizungumza kwa sababu ni vya kwangu mimi binafsi na maisha yangu, ila mtu akitokea amekiona basi si dhambi. Lakini alhamdulillah kwa kweli vitu vingi sana nimevipata kupitia sanaa. Na mpaka sasa hivi naendelea kufahamiana na watu wengi ambao wananisaidia vitu tofauti katika maisha yangu ambao wamenijua kupitia sanaa. Kwa hiyo sanaa mimi ni maisha yangu.
Sawa. Una kawaida ya kujibu DM Instagram labda, ama namba mpya ikikupigia una kawaida ya kupokea, ama message ikiingia WhatsApp kwa namba mpya una kawaida ya kujibu?
Ya, mimi huwa najibu. Naingia DM huwa naangalia, nikiona message naweza kujibu najibu, na nikiona zingine ambazo siwezi kuzijibu sijibu nazifuta. Kwa hiyo huwa naingia DM nasoma messages, kwa sababu kule DM sio messages zote zinakuja ni za mbaya au za watu kukutongoza. Kuna nyingine zinakuja za kazi. Kwa hiyo mara nyingi huwa naingia natizama, nikiona hii naweza kuijibu najibu, nikiona hii haifai sijibu. Na hata nikipigiwa pia simu tofauti napokea, kwa sababu mimi hii namba yangu ni ya kazi na ni namba ya biashara. Kwa hiyo mara nyingi napokea simu, taongea na mtu, nikimwona mtu anaongea vitu ambavyo havieleweki, nakata simu. Na nikiona ananisumbua na mblock. Yeah, kama simuhitaji na sina kazi naye yote ya kufanya. Lakini kama mtu ananipigia kwa ajili ya biashara, mambo ya kazi, kwa nini nisimpokelee mtu na nikaongea naye?
Mtu akikuboa ama akikukwaza una take action gani wewe?
Kiukweli nategemea na kitu chenyewe alichonikwaza ni kitu gani, kwa sababu kukukwaza mtu kuna mgeza kukwaza kwa haya inategemea kwa ukubwa kiasi gani. Na react kama binadamu. Kwa sababu binadamu yoyote unapopata tukio lolote lazima utareact ambalo ni baya. Hawezi mtu saizi akakukera kitu eti ukamchekea tu. Lazima nitareact, nitauliza kwa nini umefanya hivi? Yaani unafanya kwa sababu gani? Yeah. Na kama ni kitu kibaya zaidi ambacho lazima nitareact na mimi tofauti. Yeah.
Okay, nje ya sanaa kwenye maisha yako ya kawaida kitu gani ambacho unapenda sana?
Nje ya sanaa kwa kweli mimi napenda music. Napenda kusikiliza music. Sometimes I dance. Hata nikiwa niko nyumbani labda, yani ni kitu napenda, ni hobby yangu nyingine ukiacha kuigiza. Labda kama ningekuwa na sauti, huenda ningekuwa mwana music leo. Napenda sana music. Napenda kula vizuri. Yeah, napenda chakula kizuri. Yaani mimi kwanza hobby yangu nyingine ukiacha kuigiza, napenda kupika. Yaani mimi ni mpishi. Kwa hiyo msije mkashangaa hata siku moja na mimi mkasikia nimefungua catering yangu ya chakula, kwa sababu ni kitu kimo ndani yangu pia, napenda sana kupika. Kwa hiyo napenda kula vizuri, I like music, napenda kusikiliza Qur'ani. Ya, alafu napenda kutoka pia outing sometimes, kwenda beach labda. Siku moja moja pia naweza nikaenda sehemu labda ya music ile ambayo kama ni live band.
Life.
Yeah.
Okay, ukizungumzia kupika watu wanasema watu wa pwani ndio wanapenda sana. Wewe ni kabila gani? Kutoka mkoa gani?
Mimi babangu ni Mwarabu, ni Msukuma pia. Yaani bibi yangu alikuwa ni Msukuma, babu yangu ni Mwarabu. Alafu mama yangu ni mtu wa Tanga.
Basi tumepata jibu. Jibu tumelipata, kwa nini unapenda kupika? Okay, ukipitia kwenye page yako ya Instagram, ukiangalia utasema yaani utagundua tu kwamba ni mtu ambaye dini imekukaa sana, kuanzia mavazi yako, maneno na yani kila kitu ambacho kinahusu kwenye ile page. Sawa. Na pengine mtu anaweza akasema labda zamani kama sikuona namuona alikuwa hivi. Ni nini ambacho kimekupelekea sasa hivi tunakuona sana kwenye dini?
Sio kwamba zamani, labda naweza kusema jinsi mtu unavyoenda unakuwa, unabadilika kimaisha. Alafu mimi pia ni mtoto wa Kiislamu, pia nimelelewa katika maadili ya dini. Umeona, sema tu kuna kazi zetu kama hizo unavyojua zilivyo. Kuna kazi ukipata unatakiwa uvae hivi, Kuna kazi unatakiwa ukae kichwa wazi. Kwa hiyo sasa huwezi kujiwekea limit katika mavazi kwenye kazi zetu. Lakini saa nyingine kuna maisha fulani ambayo mtu anatamani kuishi. Mimi binafsi yani napenda kuishi maisha ya kidini, kwa sababu nimelelewa katika mazingira hayo na mimi ni Muislamu na nimesoma madrasa kidogo kwa uchache. Kwa hiyo kidogo alhamdulillah dini yangu naijua kwa uchache, japokuwa si sana. Na hii ya kuniona kwamba labda naandika andika vitu kama hivyo na nini, sisi wote ujue, binafsi mimi sio kwamba naijua sana elimu ya dini, ila napenda kama nimepata kitu kutoka sehemu niwape na wenzangu, kwa sababu Instagram account yangu ni kama mimi nachukulia mimi ni celebrity na ni mtu ambaye kama labda ni public figure naweza kusema. Kama naweza kufanya uhusika katika filamu au series wa kufundisha jamii, kuelimisha, basi hata katika account yangu pia naweza nikamuelimisha mtu kupitia kitu ambacho labda na mimi nimekipata sehemu. Kwa mara nyingi nikipata kitu cha kidini ambacho naona naweza nikampa mwenzangu kikamuelimisha na yeye kesho na kesho kutwa kikamsaidia kwenye maisha ya akhera na ya duniani, basi naamua ni posti niwape watu na wenzangu wajifunze.
Sawa, tukiwa tunamalizia. Hivi baada ya kumaliza kufanya video na Dudu Baya kipindi hicho, mliendelea kwa labda na ukaribu ama ushikaji na Dudu Baya labda mpaka labda mkawa mnapiga story mnajuliana hali?
Kiukweli hapana, mimi hakuwahi kuwa rafiki yangu kabisa. Ile video ilitukutanisha na tulivyoachana kwenye ile video ndo tukawa tumeishia pale.
Hadi leo.
Ya, kwa sababu hakuwahi kuwa rafiki yangu. Yaani ilikuwa ni ile kazi tu.
Hamjai labda hata kwa bahati mbaya mlikutana sehemu?
No, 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 no. Kuna watu wananiuliza eti yule alikuwa bwana wako, ule wimbo haiwezekani ulijiachia sana. Yule alikuwa, naambia hapana jamani. Mimi ni msanii kwanza, naomba watu wajue hilo. Mimi ni mwigizaji. Navaa uhusika. Nikipewa character kwamba hapa act kimapenzi, natakiwa ni act kama nilivyoambiwa. Sasa nikiact ile hali mtu anaona kwamba huyu ameicheza sana, haiwezekani yule mtu bwana wake. No jamani, ile ni kazi. Kwa hiyo ile character nilivaa husika katika ule wimbo, nilikuwa nimelipwa pesa na niliplay character yangu kama nilivyotakiwa kuiplay.
Ushakutana na watu kama wangapi wakakwambia Dudu Baya alikuwa bwana wako?
Wengi wananiambiaga kwamba wewe haiwezekani yule alikuacha kweli hivi hivi, haiwezekani, itakuwa lazima mlipiza. Nikamwambia jamani, hakuna. Yaani yule hakuwahi kuwa rafiki yangu hata. Tulicheza ule wimbo tumemaliza pale, kila mtu kaendelea na hamsini zake.
Kwa hiyo baada ya wimbo ni hata kumuona sehemu hata kwa mbali labda kwenye hivi hujawahi kukutana naye?
Sijawahi kukutana naye tena. Nakumbuka kuna zamani sana, yani miaka ya nyuma huko, kabla hata hapa juzi juzi hajarudi. Tushakutanaga sio kwenye event gani ilifanyika, sio Diamond Jubilee nakumbuka. Tunasalimia tu kama watu tu, mambo hai. Lakini tu ule ukaribu, ushikaji sio nini. Sijawahi kuwa mshikaji wangu wala tujawahi kuwa karibu kiivo, eti kutembeleana, kusalimiana kwa simu haijawahi kutokea hata siku moja.
Hivi kwa sasa ukiangalia ile video unapata picha gani?
Kiukweli, yani mimi mwenyewe sometimes huwa naangalia nasema sijui kwa nini nilikuwaje hadi nikafanya hichi kitu. Lakini sijilaumu kutokana ile hali kipindi kile mimi pia nilikuwa ni msichana. Alafu na mimi nilikuwa naona ninachofanya chochote kwangu ni sawa. Sasa age ikienda kama hivi ndo baadaye unakuja kuona da hivi mimi. Lakini sasa huwezi, unasema basi kitu kimeshakuwa.
Pale ulikuwa na umri wa miaka mingapi kipindi unafanya ile video?
Ile video nakumbuka sio nilikuwa na miaka 20 au 21, kitu kama 21 20 I remember.
Kuna
Au kama hebu nilikuwa na miaka no. Hapana, nilikuwa na miaka sio 20. Nilikuwa na miaka sio 25, sio 24. I say yani sikumbuki vizuri, lakini ninavyokumbuka yani kama nilikuwa na miaka, yani nilikuwa binti na miaka kama 20 au 21 hivi.
damu ya moto pale. Okay, kuna sini nyingi mle kwenye ile video. Ipi ambayo sasa ukiangalia ndo upendi kabisa yani, lakini ndo umefanya tu?
Ile sehemu ambapo pale nilikuwa na yani pale nilipokuwa nimelala hivi, yani kama nakatika hivi. Da, yani sipendagi sana ile sehemu.
Unafikiria nini? Yani ukiwa unaangalia unafikiria nini labda? Watoto ama nini?
Nafikiria yani kama watoto wangu labda siku wakija wakaangalia wakimwona mama wao, kumbe mama alikuwa anachezaga hivi. Yaani umeona vitu kama hivyo. Basi sasa lakini kwa sababu imeshakuwa hivyo siwezi kuibadilisha.
Okay, cha mwisho zungumza na mashabiki zako ambacho natamani uwaambie.
Jamani, mashabiki zangu kwanza nawapenda sana, naomba mjue hilo. Yaani nawapenda sana kwa sababu toka niko kwenye sanaa huu mwaka karibu hata wa 20 au wa 19. Bado mnaniunga mkono, mnanipenda, hamjawahi kuniacha, kila ninachokifanya mnanisupport.
Mimi nawashukuru sana, na bila nyinyi mimi hakuna Sandra jamani. Nafurahi sana uwepo wenu, naona komenti zenu, yani naona ushauri wenu, kila kitu ambacho mnanishauri nakifata na nitafanyia vile ambavyo mnanielekeza. Na nitaendelea kuwapa burudani na vitu vizuri zaidi, kwa sababu nawapenda sana, na safari hii nimerudi, sitapotea tena. Yaani mtaendelea kuniona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuombeane dua, uzima na afya ili tuendelee kupata vitu vizuri.
Hivi Tentemente sasa hivi hatutumii tena ile.
Tentemente? Ni nickname yangu na yenyewe siwezi kuikataa. Ni Salama Salmini aka Sandra Tentemente. Hala baby.
Vipi? Rudia tena hiyo.
Hala baby, naweza.
Okay, anaitwa Sandra Tentemente Salama Salmin. Tokea kitambo hicho miaka ya 90 huko alikuwa anafanya vizuri hadi sasa 2000 na bado yupo kwenye game na anafanya vizuri, anapatikana kwenye tamthilia ya Kombolela.
Ambayo inarushwa Azam TV, sinema zetu.
Okay, amemaliza. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Kid na hii ni Bona TV.